Yuko hapa. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya. Watu wa Bonyokwa leo nimewaletea neno la Mungu, na neno hili hakika halitopita bure. Leo hapa kuna mtu ataokolewa, kuna watu watakombolewa, kuna vifungo vitafunguliwa, kuna madhabahu za shetani zitavunjwa katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi. Naiona neema ya Mungu leo inamponya dada mmoja. Naiona neema ya Mungu leo inawafungua watu wa hapa. Neno la Mungu likawabariki, Mungu akawatia nguvu. Biblia inasema wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwaambie watu wa Mungu, siku hizi watu hatulijui neno la Mungu, badala yake tunakimbilia mafanikio. Haleluya. Mtu mmoja anayesikiliza redio anaambiwa pokea gari, pokea nyumba, pokea shamba, pokea ndege, pokea meli. Watu wangu hatuna maarifa, ndio maana tunamwacha Mungu, tunaenda kupokea gari. Unapokeaje gari bila kufanya kazi? Haleluya.
Amina.
Oh, neema naiona leo imefika mahali hapa. Ndugu yangu, ninataka nikuambie dini yako Mungu yupo. Acha kuhangaika na vurugu za maisha, acha kuteseka na kupotezwa. Mfate Mungu juu pekee ndiye anayeweza kukuokoa. Kama ni Muislamu, baki na Uislamu wako, sali kwenye dini yako. Kama ni Mkristo, baki kwenye Ukristo wako, acha kuwa mama makanisa. Haleluya, haleluya. Mtumishi mmoja akanifuata na kuniambia, mwanangu alikuwa ana mapepo, lakini nilivyoanza kusali kanisa fulani, kanisa fulani, sasa hivi mwanangu anaanguka kifafa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini anadondoka kifafa? Ni kwa sababu umemwacha Mungu, umefuata madhehebu, umemwacha Mungu, umefuata miujiza, umefuata maji, umefuata mafuta, umefuata tikiti. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, Mungu, soma Biblia. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, soma Korani. Acha kuhangaika na dunia. Ya dunia yatakuchosha. Utakuja kuua watoto, utakuja kuua mama yako, utakuja kupoteza mali zako kwa ajili ya kuhangaika. Haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Oh, loborikali kashanda babose.
Amina, amina.
Oh, loborikali kakairo. Asante Jehova Yire, asante Jehova Shama, kwa maana leo kuna watu wanaenda kubadilika hapa.
Amina.
Kwa maana leo watu wanaenda kubarikiwa leo. Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, leo nimekuja na neno la Mungu linalosema imani. Haleluya.
Amina.
Oh, asante Jehova. Asante Mungu wa majeshi.
Neno la Mungu linasema, Tokea wakati huo, Yesu alianza kuhubiri.
Amina. Tokea wakati huo Yesu alianza nani? Yesu alianza kuhubiri. Amina.
Amina. Na kusema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Na kusema tubuni, Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amina. Haleluya.
Amina.
Leo neno la Mungu linasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amina.
Katika
ulimwengu kila mtu ana dhambi.
Amina.
Mungu kwa kulijua hilo alimtoa mwanae Yesu Kristo aje afe msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya uzinzi wako, kwa ajili ya umbea wako, kwa ajili ya upumbavu wako, kwa ajili ya ulevi wako, kuvuta bangi kwako, umalaya wako, uchawi wako. Yesu alikufa msalabani. Lakini Mungu kumuua mwanae hakuchoka, akasema nitampeleka mwanangu wa pekee akayaponye mataifa, akawaokoe hawa, akawaokoe wachawi, akawaokoe wazinzi na wanaoteswa na maradhi. Mtu wa Mungu, unasikia sauti hii ya Bwana?
Amina.
Tunakuomba usogee hapa.
Amen.
Kwa sababu wakati huu kwenye maisha yako huenda usitokee tena.
Amen.
Muda huu kwenye maisha yako Huenda usione tena wa wapi, haijalishi umeshindikana vipi, yupo Mungu wa miungu, Alfa na Omega, Jehova Yire, Mungu aishie na kutawala. Naiona neema leo, naiona neema leo. Namuona dada mmoja akifunguliwa, naona dada mmoja akiokolewa, nauona uponyaji mahali hapa. Sogea mbele na Mungu akubariki. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu Roho wa Mungu ananishuhudia, yuko kwa ajili ya uponyaji hapa. Roho wa Mungu leo amemwona yeye. Dada, sogea mbele, sogea mbele dada. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya binti huyo aliyekubali kwamba wewe ni Mungu na Mwokozi wa maisha yake. Tizama Bwana, yuko mahali hapa anataka uponyaji. Katika jina la Yesu ninavunja nguvu za giza. Katika jina la Yesu ninavunja nguvu za kichawi. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, madhabahu ya ibilisi toka, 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 na kuwapisha kwa jina la Yesu. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka, toka, fire, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oloborekareka shandara baba baba baba, oloborekareka shandara baba saya, katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Mpigieni Mungu makofi. Oh, haleluya! Inuka binti, umepona. Inuka binti, umeponywa. Oh, haleluya! Mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tumshangilie Yesu. Yesu amefanya maajabu katika jina la Yesu Kristo.
Umesikia? Yaani mimi mwenzako ndio maana nimewambia vijana wengi tulieni. Tatizo la vijana wa huku wengi wanakuwa kacha Yakobe, yaani mbele wapo nyuma wapo, hasa hawaeleweki.
Sasa mzee wangu hapo sijakuelewa vizuri. Kijana mimi au kijana wengine, vijana wengine?
Ah, wewe bwana nawe unapenda kujihisi. Yaani mie simaanishi wewe, namaanisha vijana wengine. Tatizo lako wewe unapenda sana kujihisi.
Hapo sawa mzee wangu, hapo nimekuelewa kwamba ni vijana wengine, sio mimi. Hapo tupo pamoja mzee wangu.
Yaani nikwambie kitu, wewe unanikosha kweli kweli, ndio maana unaona mimi nakuweka karibu hivi. Lazima uwe karibu yangu kwa sababu nikwambie mambo tunayofanya sisi mtu mwingine hawezi. Jihisi sana itakuwa mbaya hiyo. Unanielewa? Ndio kama ile ukipendwa ukiachwa mbaya hiyo.
Ndio mzee wangu.
Lazima.
Mume wangu nimepona. Mume wangu hapa nina furaha mpaka jino la mwisho. Huwezi amini mume wangu nimepona.
Unamaanisha nini wewe? Mbona sielewi?
Mume wangu namaanisha nimepona ule uvimbe mume wangu nimepona yani.
Ah, we bwana wewe, sikiliza kwanza.
Haki ya Mungu mume wangu nakuapia nimepona. Mzigo hapa wote umetoka, nimepona mume wangu.
Acha bwana wewe, Yaani wewe unataka unasema kweli? Yaani umeponaje ponaje? Sijaelewa hapo.
Yaani mume wangu katika harakati za utafutaji wa maokoto sio tena kwamba wamba tena nimezunguka zunguka na sikapenda kuta kanisa. Kuta kanisa na kuta kuna wahubiri pale, sijui ndo wahubiri, sijui ndo injili. Na mimi nikafika pale nikajipachika. Kujipachika mchungaji mwenye matatizo na mimi nikatoka mbele. Kutoka mbele mchungaji kuniombea, kitu kimeyayuka.
Chomeka.
Kanichomoa mume wangu, kanichomeka vipi?
Ah! Hapana kwa kweli. Kama kazi mzumbwi. Ah, twende huko. Ngoja kwanza. Bwana Chaula, ngoja. Ngoja bwana. Ngoja.
Ama kweli Mungu anaponya. I say.
Ah, bwana mkubwa, bwana mkubwa, bwana mkubwa.
Hey.
Bwana mkubwa. Mambo yameenda kama oya, amepona bwana.
Unasemaje?
Hata mimi mwenyewe alikuwa ananipa pressure. Yaani mimi nilikuwa namuwaza, nikienda huku nawaza, nikikaa kidogo nawaza, nikilala nawaza, nikiwa kijiweni nawaza, lakini limepona. Ah, haki ya Mungu, usipoamini ya Musa utaamini ya Masudi. Leo ndo nimeyaona ndugu yangu. Umepona?
Nimepona mume wangu, nimepona mume wangu.
Ama kweli tuamini Mwenyezi Mungu.
Umeona?
Huyu amepona.
Umeona?
Amepona.
Ah, wow, umesikia? Yaani mimi bwana Chaula sitaki kuamini.
Ndio.
Mimi nilikuwa na wadharau na kuona kawaida. Kumbe maombezi yana tiba yake. Umeona? Ah, leo ndio leo. Leo ndio leo nakwambia ukweli bwana mkubwa, tukitoka hapa tunaenda kunywa kahawa.
Lakini mume wangu 9 10. Pale katika mahubiri nimeombewa sawa, nimepona, lakini mchungaji ameniambia maombezi mengine nikamalizia nyumbani kwake.
Yaani nakwambiaje, kwa kitu alichokifanya mimi nakwambia ukweli, huyo mchungaji wako wewe nenda, akikuita hata saa 8 ya usiku wewe nenda, wala usiogope.
We kweli.
Ah, nakwambia ukweli. Na kitu kingine bwana mkubwa, ngoja.
Nenda kaombewe. Nenda kaombewe. Nenda.
Nataka nikupe siri. Sijui iko wapi tena. Leo nataka nikupe siri. Hii hapa. Hii hapa hiyo.
Kweli una furaha. Kweli una furaha. Kweli una furaha. Nenda kaombewe.
Wawili ndio lenyewe.
Nenda kaombewe. Nenda kaombewe.
Leo mimi ya kulipa 2000.
Hajawahi kukupa eh?
Tayari hiyo. Imeisha hiyo, nenda kaombewe mke wangu. Nenda kwanza ndani bwana mkubwa. Leo ndo siku yetu bwana. Naomba uende.
Wapi tena bwana?
Samahani. Sasa unataka hapa kufanya nini?
Furaha, tuwe wote na furaha.
Sasa furaha hapa unaambiwa kwake hapa hapa kwangu. Furaha nenda katafute huko. Sawa?
Ama kweli Mwenyezi Mungu amekuja kwako bwana.
Ah! Yaani nakwambiaje bwana mkubwa? Tunacheza ile kiku kishingo, yani ukisikia mwaga maji tucheze kama kambale, ndo leo bwana mkubwa kapona. Yaani leo ndo leo. Nakwambia ukweli. Mke wangu. Upo?
Asante mchungaji.
Unaendeleaje binti? Endeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Umepona eh?
Nimepona kabisa yani.
Hongera sana. Jina la Bwana lihimidiwe.
Asante. Amina.
Hata Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo yamkini kwenye kuumwa kwako ulitabika sana, umepitia mambo mengi sana kwenye kuumwa kwako, lakini ona umekutana na Mungu na bahati nzuri umeweza kupona. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kukusii, jitahidi sana kuhudhuria ibada, kuwa unasali mara kwa mara, hudhuria sana mikutano, makongamano, yani kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Hakika na kuhakikishia hayo matatizo yatakuja kurudi tena kwenye maisha yako.
Sawa, hamna shida mchungaji.
Naomba nikuombee. Mungu wetu na Bwana wetu, ufalme wa uzima, Bwana uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, nasema asante kwa ajili ya binti huyo. Tizama, alikuwa akiteseka kwa muda mrefu, mfalme wa uzima, lakini kupitia mkono wako Mungu wa majeshi, binti huyu ameweza kupokea uponyaji wako. Tizama, mfalme wa uzima amekuja kusema asante kwa uponyaji uliomsaidia. Amekuja kusema asante kwa ajili ya maumivu aliyokuwa akipitia muda mrefu. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya binti huyu, mfalme wa uzima. Tizama, mfalme wa amani, uendelee kumbariki huyu binti, ukamtie nguvu, ukamwinue, ukamtakase, akawe mtu katika watu. Ninaenda kila kinyume na nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo, nguvu za mapepo katika jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha kila hela za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Nyota yake Ng'ae, nyota yake ikang'ae, afya yake ikadumu tele, ikawe imara tele kwa tele, katika jina la Yesu Kristo. Oloworekareka. Oh, katika jina la Yesu. Asante Jehova ile, asante Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, namweka wakfu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Namwombea binti huyo akabarikiwe, akainuliwe, akatakaswe, akapone katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga milango yote ya maradhi, tunafunga milango yote ya mapepo, tunafunga milango yote ya mikosi, tunafunga milango yote ya kukataliwa, tunafunga milango yote ya kuchambwa, tunafunga milango yote ya kunyodolewa katika jina la Yesu Kristo. Ukamtoe katika mavumbi na ukamketishe juu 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 katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, nenda ukambariki na mkamtakase. Ni katika jina la Yesu nakuomba na kuamini, amina. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu asimame na wewe.
Huyo binti ana moyo wa utulivu. Huo moyo uchukue upelekee kwa wale ambao unaowahitaji. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha umelala naye, afu uchukue chupi lake.
Hamna kitu, hamna kitu. Mtumishi wa Mungu, Mungu ataenda kukufungua, ataenda kukubariki kila siku unakoingia na unakotoka, na neema itakuwa juu yako. Sawa, mtumishi wa Mungu? Haya, unaweza ukasimama sasa, nikubariki ili uweze kwenda nyumbani.
Angel,
Niambie.
nimekuita hapa, yaani wewe ni kama rafiki yangu toka nimekujua hapo kanisani.
Kweli kabisa.
Nakupenda kwa sababu naona ni binti ambaye umetulia, unafaa kabisa, maana ni mambo mengi ambayo unaweza kushirikisha na ukanisaidia.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kama rafiki yangu pia mshauri wangu, pamoja na kwamba mimi ni mamako wa kiroho, lakini nimezidiwa na jambo nataka nikueleze.
Jambo gani tena?
Yaani tangu mume wangu amekuwa mchungaji, ghafla tu amebadilika. Yaani naona mabadiliko makubwa sana katika ndoa yetu. Nahisi kuna jambo sio bure. Yaani amekuwa ni mwanaume ambaye hanitimizii haki yangu ya ndoa.
Ila mimi nahisi labda changamoto za kikanisa anazopitia nini, anakuwa labda anachoka, labda tu ungejaribu kumvumilia.
Nakataa. Angel, namfahamu vizuri sana mume wangu. Na miaka naye 7 mpaka sasa. Kwa namjua. Umeona? Lazima kuna kitu Angel.
Sasa unahisi tena kitu gani?
Mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Na kuomba ukae naye. Naamini anaweza akakusikiliza na tukajua tatizo ni nini. Uongee naye kuhusu hili ninalokuambia. Na miezi 6 sasa sishiriki hilo tendo la ndoa.
Unahisi nikimwambia anaweza akanielewa?
Anaweza akakwambia kwa sababu anajua kabisa mimi wewe ni rafiki yangu kipenzi. Naomba umueleze tu.
Ni jinsi gani najisikia naumia, atakuelewa. Na endapo itashindikana, mimi nitaenda kuongea na viongozi. Itabidi tu lifikie hatua hiyo.
Sawa, kwa sababu leo jioni tuna mahubiri, takavyokuja tukimaliza mahubiri nitajaribu kuongea naye kama itawezekana, lakini kama itashindikana nitajaribu kutumia hiyo njia nyingine.
Naamini Angel atakuelewa kwa sababu anajua kabisa wewe ni rafiki yangu kipenzi.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya binti huyo. Ninakushukuru kwa ajili ya kumtunza. Mungu, tizama hata anachoenda kukinena hapa, mfalme wa uzima, kiwe kimejaa na utukufu na kikutukuzwe wewe Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Mtumishi, niliongea na mama, kuna jambo ambalo amenituma nije kwako nikuelezee.
Uwe na amani mtumishi wa Mungu. Unajua uwe huru. Mimi ni babako wa kiroho. Kwa hiyo unavyokuwa na mimi wala usiwe na hofu yoyote. Nieleze chochote binti yangu.
Asante. Japo ni jambo zito kidogo, ila inabidi tu nikwambie. Mama analalamika, anadai kwamba huu ni mwezi wa 6 hujashiriki naye tendo la ndoa. Ila kwa upande wangu mimi nikamwambia kwamba mtumishi labda ni changamoto zake tu za kuandaa kanisa, mikutano, nini nini. Ndio maana anakuwa anabanwa na anakuwa unamuona hivyo jinsi alivyo. Sasa sijui wewe mtumishi unaniambia nini kuhusu hilo?
Kisha nitakwambia.
Kwa hiyo yeye amekufuata akakuelekeza hivyo?
Akiwa kama rafiki yake wa karibu, mshauri wake.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu. Kwa kweli mke wangu nimetoka naye mbali sana. Tumeshapitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia hatua kuipata hii neema ya Mungu tuliokuwa nayo. Tumetaabika sana. Lakini unajua sisi watu tuliookoka uwaga tuna kitu kimoja. Uwaga tunaishi sana maisha ya rohoni sana kuliko maisha ya kimwili ambayo Mungu ametujalia nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema pengine ndio nina makosa au labda nimekosea, lakini nikwambie tu kitu kimoja. Ni kwa sababu tu nilikuwa niko busy sana kuandaa mambo ya mikutano, kuandaa mahubiri, kuandaa huduma za kikanisa. Hilo labda ndo imenifanya kidogo labda nisiweze kumfurahisha mama mchungaji. Lakini jambo ambalo naweza nikakwambia ni kwamba nitajaribu kujirekebisha au hilo swala litakuwa sawa. Na hata ungekaa na siri pia bado ingekuwa haina maana sana, kwa sababu Mungu anasema mimi ndimi Mungu nijuaye sirini. Kwa hiyo hata lingekaa moyoni tayari Mungu alikuwa analijua hilo jambo. Kwa hiyo nashukuru sana mtumishi wa Mungu, naomba Mungu aendelee kukutunza, hilo jambo mimi nitalifanyia kazi.